Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mfahamu Dr. Nandipha, mrembo msomi na tajiri kweli kweli, aliacha ndoa yake na kuamua kutumbukia katika penzi zito na mbakaji wa Facebook Bwana Thabo Bester. Dr. Nandipha Sekeleni Magudumana ni daktari kutoka Afrika ya Kusini na mfanyabiashara aliyezaliwa mwaka 1989. Alizaliwa Bizana, mji mdogo huko Eastern Cape, lakini alilelewa huko Port Edward, KwaZulu-Natal, Afrika ya Kusini. Dr. Nandipha tangu akiwa na umri wa miaka 6 alikuwa akitamani sana kuwa daktari, ndoto ambayo hata hivyo haikuchukua muda ilitimia. Siku za hivi karibuni Dr. Nandipha ametrendi katika mitandao ya kijamii hapa nchini lakini pia nchini Afrika ya Kusini kufuatia kukamatwa kwake hapa nchini akiwa na mbakaji wa Facebook ama muuaji wa Facebook Bwana Thabo Bester, ni mfungwa ambaye alitoroka gerezani. Dr. Nandipha ni msomi kweli kweli, kwani ana degree tatu ambazo zote amezipata katika chuo kikuu cha Witwatersrand cha Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Dr. Nandipha ana degree ya sayansi ya afya, lakini pia ana degree ya tiba na pia ana degree ya upasuaji. Dr. Nandipha alifunga ndoa na Dr. Vugo Magudumana na wanandoa hao wamejaliwa watoto wawili ambao ni Aziza na Ayana. Mbali na maisha yake kitaaluma, pia Dr. Nandipha hupendelea kusafiri na kula bata maeneo mbalimbali duniani. Dr. Nandipha alikutana na Bwana Thabo Bester mnamo mwaka 2006 wakati Dr. Nandipha akiwa katika chuo kikuu ambapo alikutana na Bester kibiashara, kwani Bester alikuwa na kampuni ya urembo na Nandipha alikuwa miongoni mwa warembo waliokuwa wakiitangaza kampuni hiyo. Siku zilienda sana na mnamo mwaka 2011 Nandipha na Bester walipoteza mawasiliano. Mwaka 2013 Dr. Nandipha alifunga ndoa na Dr. Vugo Magudumana baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu cha Witwatersrand kilichopo Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Dr. Nandipha alifanya kazi katika hospitali kadhaa baada ya kumaliza chuo mwaka 2013 na mwaka 2017 akiwa bado anafanya kazi katika hospitali moja nchini humo alifungua kliniki iitwayo Optimum Medical Solution ambayo ni maarufu sana nchini humo, huku ikitajwa kuwa chanzo kikuu ambacho kilimuingizia fedha nyingi Dr. Nandipha. Miezi miwili imepita baada ya kuripotiwa kwa kifo cha Thabo Bester kwa madai ya kujichoma moto akiwa gerezani. Bester alionekana katika jiji la Sandton akifanya manunuzi ya shopping mall, katika shopping mall na Dr. Nandipha. Katika picha hizo Bester alionekana akiongozana na mtoto wa Dr. Nandipha huku Dr. Nandipha akiwafuata kwa nyuma. Kwa mujibu wa kakake na Dr. Nandipha, anasema Nandipha amekuwa akiwasiliana na Thabo Bester ingawa yeye ni mwanamke ambaye yupo katika ndoa. Ukipitia kurasa za mitandao ya kijamii ya Dr. Nandipha utaona jinsi ambavyo amekuwa ni mtu wa maisha ya kutanua, yaani kula bata, maisha ya kifahari ambayo amekuwa akiyaishi ndani na nje ya mipaka ya taifa la Afrika ya Kusini. Mbali na umaarufu, lakini pia Dr. Nandipha ni tajiri ambaye anamiliki magari ya kifahari. Dr. Nandipha anamiliki nyumba za kifahari pamoja na boti za kifahari. Dr. Nandipha aliishi katika jumba la kifahari la mamilioni ya rand katika kitongoji kimoja jijini Johannesburg ambalo aliamua kuliacha na kukimbia baada ya kujulikana kwamba yuko pamoja na mbakaji huyo wa Facebook Bwana Thabo Bester. Dr. Nandipha anatajwa kuwa mmoja ya vijana wenye ushawishi mkubwa kabisa nchini Afrika Kusini, huku akitajwa katika orodha mbalimbali ikiwemo ile ya vijana 200 wenye ushawishi mkubwa ya mwaka 2018 kwa nchi za SADC. Dr. Nandipha Magudumana pia aliwahi kualikwa katika siku ya kuzaliwa ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki alipokuwa akitimiza miaka 77. Lakini sasa maisha ya kupendeza na ya kifahari ya Dr. Nandipha yameanza kuwa shubiri, yameanza kuzama na pengine ikawa ni mwisho wa maisha hayo. Na hii ni baada ya kukamatwa akiwa na Bwana Thabo Bester ambaye alitoroka gerezani alipokuwa akitumikia kifungo cha maisha alichokuwa amehukumiwa tangu mwaka 2012. Dr. Nandipha huenda akahukumiwa kifungo jela kufuatia tuhuma za kumficha Thabo Bester ambaye ni mfungwa aliyetoroka gerezani. Dr. Nandipha ndiye mtuhumiwa namba 1 katika kusuka mpango wa kutoroka kwa Thabo Bester gerezani, ambapo katika chumba alipokuwamo Thabo Bester inasemekana kuliwaka moto na baadaye ulikutwa mwili ukiwa umeungua, huku maafisa wa gereza hilo wakidhani ya kwamba mwili huo ulikuwa ni wa Thabo Bester, jambo ambalo baadaye liligundulika kuwa halikuwa la kweli na mwili huo haukuwa wa bwana Thabo Bester. Yaani kilichofanyika hapa ilikuwa ni akili kubwa sana, ambapo pengine bwana Thabo Bester angejificha na kutotembelea maeneo ya halaiki, basi pengine kuna uwezekano mkubwa bwana Thabo Bester asingejulikana kwamba ametoroka gerezani na pengine asingekamatwa. Cha kushangaza zaidi ni kwamba hata baada ya bwana Thabo Bester kutoroka gerezani, aliendelea na tabia yake ya kuwarubuni wasichana kwenye mtandao wa Facebook, na hapo ndipo ambapo alianza kushtukiwa na wakaamua kurudi nyuma na kufanya vipimo vya DNA kupima, je, mwili ule uliokutwa gerezani ulikuwa ni wa Thabo Bester ama haukuwa mwili wake. Maafisa wa gereza waliokuwa wakilinda chumba alichokuwamo Thabo Bester wanahusishwa kula njama na Dr. Nandipha katika kuwezesha utorokaji wa bwana Thabo Bester gerezani. Serikali ya Tanzania pamoja na Afrika ya Kusini zipo katika mawasiliano ya kufanya utaratibu ya kuwarejesha Thabo Bester pamoja na Dr. Nandipha nchini Afrika Kusini kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Makala hii imeandaliwa na Victor Tulo, Mwananchi Digital.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.